Hapa ni katika eneo la mto Rumakali, mahali panapojengwa mradi wa kuzalisha umeme kwa njia ya maporomoko ya maji. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameeleza azma ya serikali kukamilisha mradi ambao mipango yake imeanza kusikika tangu miaka ya 70.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekusudia kwa dhati mradi huu tuutekeleze. Ukitekelezwa utakuwa mradi mkubwa wa pili kwa miradi yote inayozalisha kwa kutokana na maji. Huu mradi utakuwa unapitwa na Julius Nyerere peke yake. Tumekuja kuambia tunataka kuongeza vyanzo vya umeme, tutoke kwenye shida ya umeme ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu.
Sisi wataalamu wako tumejipanga vizuri kipindi hiki kigumu tunachopitia. Tutahakikisha kwamba tunatekeleza miradi yote ya kuongeza uzalishaji wa umeme kwa vyanzo vyote kuanzia maji, kuendelea gesi, upepo na jua.
Hadi sasa mradi upo katika hatua za awali ambapo tayari imeshafanyika tathmini ya maeneo ya wananchi wanaotakiwa kulipwa ili kupisha mradi.
Hatua tuliyofikia katika maandalizi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni pamoja na kukamilisha upembuzi yakinifu umeshakamilika kwa njia ya umeme na pamoja na sehemu za mitambo. Lakini vile vile tulifanya stadi za mazingira, kwa sababu sheria inatutaka tufanye hivyo. Tumekamilisha, tumeshatupa certificate zote kwa ajili ya mradi huu.
Rasilimali tunazo, na kwa nini tukose umeme? Na ndio maana leo nimeona naibu waziri mkuu yupo huku, amekuja kuangalia ili mradi uanze kutokomeza kabisa tatizo la uhaba wa umeme.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Nishati amesema licha ya kwamba mgao utamalizika, lakini changamoto za kukatika kwa umeme isababishwazo na matatizo ya kiufundi haziwezi kuisha.
Kuhusu kuendelea kukatika kwa umeme hata pale ambapo mgao utakuwa umeisha, bado kuna mahali nguzo moja itaanguka, mteja atakuwa hana umeme. Bado kuna mahali transformer itapata shida, wateja labda wateja 20, 30 watakuwa wako gizani. Kwa hiyo kwa hali ya mfumo wa usambazaji ilivyo, hatutarajii kwa kweli kwamba changamoto hizo za kukatika umeme hapa na pale zitakuwa zimeisha kabisa.
Emmanuel Kalemba, Azam News.